Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Prosper Benjamin Kapinga, ni afisa mnazimu wa magereza mkoa wa Arusha. Tarehe 26 mwezi huu tunatarajia kusherehekea sikukuu ya Magereza Day, siku ambayo jeshi la magereza linatimiza miaka 64 tangu kuanzishwa kwake, yani mwaka 1961. Katika kufikia siku hiyo ya kesho, sisi maafisa na askari wa magereza mkoa wa Arusha tumejipanga kufanya shughuli mbalimbali katika jamii ili kuadhimisha siku hiyo ya kesho ya tarehe 26. Kama mnavyotuona tuko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Tutafanya mambo matatu katika kuadhimisha siku ya Magereza Day. Tutafanya kwanza usafi wa mazingira. Kama mnavyoona maafisa na askari wanaendelea kufanya usafi wa mazingira katika maeneo haya. Baada ya usafi wa mazingira kuna baadhi ya maafisa na askari ambao watachangia damu katika benki ya damu, na baadaye tutakwenda kufanya matendo mengine ya huruma katika vituo vya watoto yatima, maeneo ya Mateves na maeneo mengine. Shughuli ya leo na maadhimisho ya siku ya Magereza Day yanafanyika chini ya kauli mbiu ambayo inasema ushirikiano wa jeshi la magereza na jamii katika urekebishaji wenye tija. Kama nilivyosema, hii kauli mbiu inajieleza moja kwa moja, na ndio maana mnatuona leo katika viwanja hivi tunafanya matendo haya. Kwa hiyo tumechagua eneo hili kuleta kufanya usafi wa mazingira ili kuweka mazingira mazuri ili wagonjwa ambao wako hapa basi waweze kupata tiba vizuri na hatimaye ile tiba ifanye kazi vizuri kwenye miili yao. Tumechagua tendo lingine la kuchangia damu. Kama mnavyofahamu waandishi wa habari kwamba damu ni kitu muhimu na hasa kwa wagonjwa. Wapo wagonjwa ambao wanakuwa na mahitaji ya damu. Kwa hiyo sisi kama jeshi la magereza katika kufikia siku ya kesho tarehe 26 ya Magereza Day tumeona tufanye tendo hili la huruma pia la kuchangia damu.
Tunawashukuru sana Jeshi la Magereza Arusha na Tanzania kwa ujumla kwa moyo wao wa dhati wa kuonyesha kujitoa katika jamii yetu, hususan katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Tunawapongeza sana wote na uongozi wao kwa juhudi na jitihada ambazo wamezifanya. Leo kwa kweli wamefanya kazi. Mimi nimeshuhudia wamefanya usafi, wamelima, wamefyeka mazingira yote ambao wamepangiwa, wamefanya kazi na kazi imeonekana na usafi umejidhihirisha. Kwa hatua hiyo niwapongeze sana kwa moyo wao na utii na unyenyekevu wa kututembelea. Pia nitoe rai kwa wadau wengine, taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya hospitalini kwetu. Tuna uhitaji sana wa damu. Tunajua wote damu haiuzwi. Damu ni zao linalotoka katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na damu ya kutosha ndani ya hospitali, ni lazima tupate watu wanaojitoa kwa ajili ya kujitolea damu ili damu hiyo iweze kutumika kwa wagonjwa wenye uhitaji. Na damu ikitumika kwa wagonjwa hao inasaidia kuokoa magonjwa, inasaidia pia kupunguza vifo vya watoto pia na vya mama wajawazito.
Kwa majina anaitwa Inspekta Mwamlima na toka Gereza Kuu Arusha. Kwa niaba ya maafisa na askari wa Gereza Kuu Arusha, tumefurahia sana siku hii ya leo ya kuadhimisha miaka 64 ya Jeshi la Magereza. Pia tumefurahi kuja kufanya usafi katika hospitali ya Mount Meru mkoani Arusha. Endapo tutahitajika hata katika mambo mengine ya jamii, jamii msisite kutushirikisha. Asanteni sana.